Yes, anyways, turudi kwenye story ya pili ambayo tunayo. Tunaye Shilole. Amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. Historia yake utakuwa umekutana nayo na wewe kuhusiana na shemeji yetu kuchora tattoo.
Iya. Ah, kuchora tattoo. Hiyo bwana nilipata kuiona hiyo story, niliiona, lakini sio jambo baya kwenye mapenzi, ila Uchebe kama naye anavutia kamba kwake hivi apendwe zaidi sijui. Lakini tukiangalia nyuma, Shilole ni mtu kama anayependa kucholwa cholwa. Nuhu Mziwanda alimchora.
Ewa.
Tukija yule kile kibouncer kile ambacho sasa hivi nayo nyota yake kaa imefifia, hata jina watu hatumjui tena, alimchola.
Ndio.
Tukija kwa Uchebe naye pia anamchola. Kwa hiyo sasa dada yetu una nyota ya daftari kuandikwa, kuchorwa. Yeah.
Anyways bwana, tunaye Shilole leo na amezungumzia kuhusiana na hilo swala na ameweka wazi kwamba yeye mwenyewe alivyoiona kwamba Uchebe kachora ile tattoo. Unajua wengi kuchora sio kitu kidogo.
Yaani jambo zuri.
Ukiona Dulvani leo nimekuandika Dulvani hapa, kwanza unajiona kwamba you know, unasikia faraja fulani, lakini Shilole anadai kwamba baada ya kuona vile alilia kwa sababu ye mwenyewe tattoo zake yeye alizozichora yeye anazijutia.
Tashtuka, najiona mwamba, najiona dunia nzima ninayo. Yeah. Kwa nini?
Kwa hiyo ikabidi amuulize mpenzi wake, kwa nini umechora?
Na mimi mwenyewe nimeshangaa, yani kama Shilole kalia mimi ningezimia, kwa sababu tunamjua Sheikh Uchebe ni mtu wa dini dini sana. Sasa dini tattoo, dini tattoo, tunashindwa kumuelewa shehe wetu tumweke wapi.
Unaona? Exactly.
Yeah.
Lakini tusipoteze muda sana. We have Shilole kwenye Refresh Wasafi TV akituelezea kwa urefu kabisa kuhusiana na suala hili la mume wake kuchora tattoo ya jina lake.
Uchebe.
Yes.
Mume wangu wa kuchora tattoo. Mume wangu alini surprise tu na kitu kama tattoo, lakini ni piko ambayo hata haipo tena kwenye mwili wake. Siku ambayo niliona amenitumia ile video hapo, niko nyumbani Majohe, yeye yuko mjini huku. Ananiambia mke wangu fungua kitu nimekutumia WhatsApp. Mimi kufungua hicho kitu naona mbona mume wangu anachora tattoo. Kwanza kabla ya kuifungua kumalizia, nilianza kulia. Nikampigia simu huku nalia, namwambia mume wangu unafanya vitu gani? Mimi nakemea watu kuchora tattoo, wewe unaenda kuchora tattoo kwa sababu gani? Kwani mimi sijui kama unanipenda? Akanambia hapana mke wangu, sijachora tattoo, nimetaka tu ufurahi. Hiyo ni piko. Na kweli amechora piko. Pale anavyoact, alikuwa na act kama anaumia ili kuonyesha kwamba ni kweli anaumia, lakini ile ni tattoo ya piko na sio original tattoo, na hata akiwepo hapa umvue t-shirt hana tattoo. Yeah.
Wasiojua
Singekubali hata kidogo mume wangu achore tattoo. Never. Mimi mwenyewe najutia na hizi tattoo zangu. Najuta sana. Mimi simforce mtu kuchora tattoo. Mtu anachora tattoo kwa mapenzi yake mwenyewe, penzi huba. Haba inakuwa lime wanaona nifanye nini mimi ili nimridhishe bidada. Kwa mtu anaweza kaamua kufanya hivyo, lakini hawa wapenzi wote waliopita walichora tattoo kwa mapenzi yao. Mimi naomba mume wangu abadan hutaweza kukata kuchora tattoo. Never. Mimi nishajuta kupitia tattoo. Kwa mapenzi sio ya kumpenda mtu, sio kupitia kwenye tattoo. Mapenzi yanatoka moyoni. Yes.
Lakini pia ukiachana na hivyo, tumepiga story na Shilole na ametuelezea kuhusiana na yeye anajisikiaje kuonekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wanatumiwa sana kwa ajili ya kutafuta kiki. Sijui unaelewa. Kuna hizi story ambazo zinaendelea kwamba yani watu wengi
Yeah. Watu wengi wanapenda kutumia jina lake kama daraja.
kama exactly
Na kama tunavyoona sasa hivi Nuhu Mziwanda amemtumia tena kwenye nyimbo yake ya nini inaitwa Mama Ntilie, ya amemtumia tena Jike Shupa, mtu ambaye wanasema amefanana na Shilole.
Mama Ntili.
Sasa sijui ni unene, sijui ni rangi.
Actually alimtumia yule video vixen ambaye alikuwepo kwenye Jike Shupa na akamtumia kwenye ngoma yake ya Mama Ntilie.
Ya. Ndio.
Stories zinazozungumzwa mitandaoni kuhusiana na hii kazi ya Nuhu Mziwanda ni kwamba Mama Ntilie inakuwa reflected na Shilole kama unavyojua na Shishi Food ile.
Nuhu Mziwanda.
Sio, ni Mama Ntilie.
Ya, ndio.
Na yule Jike Shupa ambaye kidogo ana muonekano ambao umefanana na Shilole, inaonekana kama ile ngoma kama
Kama na Shilole, ya. Daraja hivi. Ya.
imetumiwa kwa ajili ya Shishi ili tuweze kusikika vizuri. Sijui unaelewa?
Ya, kupata booster wanasema.
Exactly. Na kupitia Refresh, Shilole amezungumza kinaga ubaga kuhusiana na hiyo story.
Utanisamehe na mimi pia. Maana pia ukumbuka upo na hii mic na mic hii ni silaha. Aniulize maswali yako ya ajabu uone. Jiandae kwanza kisaikolojia. Swali unataka kuniuliza mimi.
ni kama unanitia mkwala hivi.
Na sikutii mkwala, yaani nakwambia tu ukweli, yani ukileta masiara nakutia ndani. Swali lako kuwa nalo makini. You know, this is mic and this is a silaha. Ukileta nakuletea. Kwa be careful.
Unasemekana ni kati ya wanawake ambao wakiingizwa kwenye mambo ya watu wengine mambo yao yanaenda.
Kwa nini?
Yaani kuna watu mambo yao hawezi kwenda mpaka kutagi na wewe kidogo.
Sijui.
Wewe unachukuliaje hili? Yaani kwamba
Kuhusu nini yani? Vipi yani sasa sielewi.
huo ukubwa wako wa Shishi.
Ni ukubwa ambao nimejijengea tangu zamani, nimejua thamani yangu, nimestaki kwenye maisha yangu ambayo nayataka, nataka kuwa mtu gani baadaye, jamii yangu inataka nifanye vitu gani kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo nimejiweka katika mwanamke mwenye staha na mwenye heshima zake, ni mke wa mtu ambaye ninapenda maendeleo yangu na ya jamii yangu kwa ujumla, na ambaye pia na watoto wangu wanatakiwa kujifunza vitu vingi kupitia mama yao. Mimi ni mwanamke ambaye nainua wanawake 1000 kila siku kunifuatilia mimi na wanasimama kwa ajili yangu. Yes, ndio maana jina langu nakuwa kubwa na linaweza hata nikisema kitu tu jamii inanisikiliza. Yeah.
Shishi unaenda kama brand.
Of course, I'm a brand, a bigger brand.
Unaenda kama role model hivi.
Yeah, sana.
Unawafanya watu wengi wanapenda unachokifanya.
Of course. Kabisa, nadhani hilo tunaliona na linajulikana kabisa. Na ninapenda na najivunia hivyo. Sio mimi, nadhani uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yes.
Sasa akitokea mtu akikuunga mkono kwa namna ya picha, kwa namna ya cover, kwa nini haupendezwi na hiyo kitu?
Sipendi, yani wala sidhani kama, yani hilo swala kwa siwezi kulizungumzia.
Lakini tumekijua kilichokuwa ndani yako na tunakisupport, ndio maana tumeamua kufanya vile ambavyo tumeamua kufanya.
No, yani siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikijui.
Kwa hakuna ubaya mtu akatengeneza ngoma yake afa akachukua picha ya mama ntilie akaeka pale ikiwa na mlengo fulani.
Nadhani swali lako liishie hapo tumalizane.
Imekuwaje pale?
Kwani vipi?
Nimemwona bibie kama ameaga hivi anaondoka. Lakini nimeelewa. Ni kwa sababu hataki kumpa yule bwana Nuhu ile booster ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa.
Au labda ndoa yake pia. Si unajua sasa hivi ni mama, yuko ana familia na ndoa.
Da, kweli kweli.
Sijui unaelewa, alafu wengi kwenye ndoa wanakuwa kama wanajitunzia heshima.
Inawezekana. Wana ustaarabu fulani hivi. Ya.
Sijui unaelewa.
Ila angetupa kidogo udambu udambu na sisi tupate kujua watu wa Insta bwana.
Lakini